Madam Yusta, Mungu akubariki na niwakaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu la juma hili, ambapo leo tunakwenda kuangalia hatua ya nne ya ukuaji wa mwanadamu. Hatua ya nne ya ukuaji wa mwanadamu au ukuaji wa Mkristo. Jana tulikuwa tukiangalia hatua ya tatu ambayo ilikuwa inaitwa ni hatua ya teenager, watu ambao ndio wako katika umri wa kubarehe. Leo tunaangalia hatua ya nne ambayo inaitwa ni young adult, vijana wadogo. Na hapa ni hatua ambayo watu wameshaingia katika ujana tayari, na si tu vijana bali hawa wanaitwa ni vijana wadogo, vijana wadogo. Niwaalike tuombe ndipo tuanze. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Sasa tunahitaji kuwa na tafakari hii ya neno lako. Tafadhali utufundishe sawasawa na upendavyo wewe, maana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 14, Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 14, Biblia inasema hivi: nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Aha. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kumbe sifa za kundi hili, hatua hii ya nne ya ukuaji, sifa za watu walio kwenye kundi hili kwamba wana nguvu nyingi, lakini neno la Mungu linakaa ndani yao, alafu anasema wamemshinda yule mwovu. Sasa tuangalie kwa haraka indicators nne za kuonyesha kwamba mtu yuko katika hatua hii. Viashiria vinne vya kuonyesha kwamba mtu yuko katika hatua hii, hatua ya young adult au vijana wadogo wa kiroho. Sifa yao ya kwanza katika hatua hii, kwa sababu ni vijana, wanakuwa wameshaanza majukumu. Yaani kama ni kuoa na kuolewa, walishaoa na kuolewa, wako kwenye ndoa sasa, wameanza majukumu. Hapa hakuna mwingine wa kuwafanyia kazi, watajitafutia chakula, watajitafutia mavazi. Hapa wameanza kupambana na kazi. Hawa ni wale Wakristo ambao wanayajua majukumu ya kanisa. Hata mkitangaza waumini au washiriki tubaki, watabaki, maana wanajua wasipobaki wao ni nani atafanya kwa nafasi yao. Hawa ni waumini wapambanaji ambao majukumu ni ya kwao. Wanajua kabisa kwamba haya majukumu ni ya kwetu sisi. Wanajua kwamba tusipotoa zaka ni nani atatoa kwa ajili yetu. Wanajua tusipofanya hii huduma kanisani ni nani atafanya. Kwa hiyo ukiona unatambua majukumu ya kanisa kwamba ni ya kwako, hakuna mwingine atakaye kufanyia. Umeshaingia katika hatua hii, na kwa kweli umeshaanza kukua kiroho huko katika hatua hii ya vijana wa kiroho wanayatambua majukumu. Lakini kuna wale wengine ambao wako kanisani wakidhani kwamba kuna mtu ambaye atawafanyia majukumu hayo. Yaani hawana wasiwasi, wakitoa zaka na sadaka watoe, au wasipotoa, wakijisikia kutokutoa wanaacha. Mnaweza mkasema jamani, waumini wote kesho tunaenda kusafisha kanisa kama maandalizi ya makambi. Anajisikia kutokuja, si kwamba anaumwa, si kwamba amesafiri, no. Yaani haoni kama hilo jukumu ni la kwake, haoni kama hilo jukumu ni la kwake. Lakini young adult, hawa vijana wakubwa wanaumia hata akikosekana kuja ibada siku ya Jumatano, akikosekana kuja, moyo wake unauma sana. Anasema sasa ni nani ataenda, maana mimi nimekosekana mahali pale. Ndugu zangu, ukiona umeshindwa kufanya wajibu wako kanisani, umeshindwa kuutimiza na roho yako inauma kabisa, hivi nimefanyaje hapa? Mimi ndiye shemasi wa kanisa, kwa nini sijaenda? Ukiona roho yako inauma, wewe umeshakuwa kiroho, uko katika hatua za ujana. Wale ambao hawajakuwa bado ni watoto, Hafanyi majukumu na roho haiumi wala hashituki chochote. Tena utashangaa nakwambia, mbona tuko mashemasi wengi, kwani ni mimi peke yangu? Hao ni shida. Lakini wale ambao ni young adult, asipotimiza majukumu yake anaumia sana. Hawa watu pamoja na kutimiza majukumu, sifa yao nyingine, wanathamini sana mavazi, mavazi, mavazi. Wanathamini sana mavazi. Hebu isikie vizuri hiyo, wanathamini mavazi. Wale watoto wachanga wao hata wakitembea uchi kwao hakuna shida. Yaani kwa zile hatua tulizozisoma za wale watoto wadogo, watoto wachanga hao tuliowasoma, wao wanaweza wakatembea bila kuvaa na haina shida. Hata wale wajana, wale teenagers wanakuwa wameshaanza kupata aibu kwa miili yao, lakini hawajajua mavazi ya halisi yanayopaswa kuvaliwa. Sasa hawa young adult wao wanathamini sana mavazi. Mavazi ni kitu cha muhimu sana kwao, kufunika miili yao, kufunika aibu ya miili. Katika Biblia neno mavazi yanawakilisha matendo mema. Young adult waliokuwa kiroho ambao wamefikia katika hatua hii wanaona aibu kutembea uchi. Kwa hiyo wanathamini sana miili yao, wako tayari kwa gharama yoyote kuifunika miili yao. Kwa hiyo ukikuta wamejikuta wametembea bila kuvaa ni bahati mbaya, lakini ukweli ni kwamba wanathamini sana mavazi. Kwa kama nilivyowaambia kwamba Ufunuo anasema mavazi ni matendo yao. Wakristo wote ambao wanaumia sana wanapojikuta wamebaki uchi kanisani, wanapojikuta wamefanya matukio yanayowabakiza uchi mbele za Kristo. Sikiliza vizuri unielewe hapa. Swala sio kubaki uchi. Swala ni kwamba unajisikiaje unapojikuta umebaki uchi. Ninazungumzia uchi wa kiroho. Unajisikiaje unapofanya tukio ambalo ni kama linakuacha mtupu mbele ya kanisa? Unajisikiaje? Kuna watu hawana wasiwasi, yeye hata akipigwa karipio mara 10 hana shida, hata akifutwa ushirika mara 10 hana shida. Lakini kuna watu akifanya tukio na likajulikana kanisani, anaona kama mbingu yote imemdondokea, anaiona ile aibu. Hawa ndio ninaowazungumzia waliokuwa kiroho, wako katika hatua hii. Ndio imesikika kabisa kwamba ameiba, moyo wake utaumia, maana ni kama amebaki uchi. Amesikika amezini, ataumia wakati fulani, hata chakula hakiliki. Ukisikia dalili hizo moyoni mwako, unapoanguka dhambini na kuaibisha na kumwaibisha Yesu na kubaki mtupu kiroho, ukasikia maumivu moyoni mwako, wewe umeshakuwa kiroho, uko katika kundi hili la young adult, watu ambao wameshakuwa vijana. Lakini unapoanguka dhambini ukabaki mtupu kiroho na bado usione shida yoyote, unasema kwani mimi ni wa kwanza? Kama aliwahi kufutwa shemasi wetu, mimi ni nani? Kama hata wachungaji wanaanguka wanafutwa, mimi ni nani? Na unajitia moyo kwa upumbavu mwingi, unaleta reference nyingi nyingi sana. Kama Daudi alifanya hivi, mimi ni nani? Hao ni wale watoto wachanga, watoto wadogo, hata akiwa uchi hajui kama yuko uchi, anaweza kujisaidia mbele za watu na asione aibu. Lakini young adult, hata ikitokea ametoa ushuzi mbele za watu, atapata aibu mwezi mzima, na anaweza kahama maeneo hayo akaenda kukaa kwingine. Lakini wale watoto hata akitoa ushuzi hana shida. Kwa hiyo ukiona unapochafua hali ya hewa ya kiroho, unaumia kabisa kabisa kwamba Mungu, nimefanyaje mahali hapa? Wewe umeshakomaa kiroho, mshukuru Mungu, maana hiyo roho sio ya kwako, yuko Mungu anaongea ndani yako. Kiashiria cha tatu kwamba uko kwenye hatua hii, young adult wanakuwa wameshaanza kuzaa. Kumbuka nimekwambia kwamba tayari wanakuwa wameshaingia kwenye ndoa, kwa hiyo tayari kama ni watoto, kwa neema ya Mungu wameshaanza kupata watoto. Sizungumzii watoto wa kimwili, ninamaanisha tayari ameshaanza kuzaa matunda katika kanisa. Haoni aibu kwenda nyumba kwa nyumba, anatafuta roho ailete kwa Yesu. Young adult hawakai kizembe. Ukiona katika kanisa umekaa, swala la injili kwako halina nafasi. Una mwaka kanisani, una miaka 3, una miaka 5, haujaleta mtu yeyote kwa Yesu, haujazaa matunda.
Bado uko kwenye yale makundi ya kule chini tuliyoyasoma. Lakini hawa vijana wao wanapambana kuleta roho kwa Yesu. Hebu sikiliza niweke vizuri hii. Wanaweza wasiwe ni waimbaji kwamba watawaleta watu kwa Yesu kwa njia ya kuimba, lakini wanao uwezo wa kwenda kugawa vijizuu. Wanaweza wasiwe wahubiri kwamba watasimama wahubiri, hawana uwezo wa kukompiti, kushindana kimaandiko, lakini wana uwezo wa kutoa fedha yao ikapeleka wainjilisti wakahubiri. Wanaweza wasiwe na uwezo wa kupeleka fedha yao, lakini ni wana maombi, wanaliombea kanisa. Kwa hiyo wanapambana kuleta roho kwa Yesu kwa njia tofauti tofauti. Anagundua kabisa kwamba kwa kweli jamani, mimi sio mhubiri, siwezi kuhubiri nikaleta watu kwa Yesu, lakini kuna mwinjilisti mahali fulani anaweza kuhubiri. Mimi nitakachokifanya ni nini? Nitailipa familia yake ipate chakula mahali ambapo baba yao angefanya kazi, mimi namtuma aende kazini, aende kule akahubiri. Nataka nikwambie mtu wa Mungu naye nisikiliza, nisikilizeni ninyi Mungu aliyowapa nafasi, mmeingia kwenye vyeo vikubwa, mko maofisini. Sikiliza, unapochukua fedha yako ukatuma mtumishi wa Mungu kwenda kazini, nyota zinapokuja juu ya yule mtumishi kwamba amehubiri, zile nyota zinakuja kwako pia. Maana angehubirije usingempeleka, na angehubirije asingepelekwa. Kwa hiyo mnagawana zile nyota. Kuna watu wako mahali hapo wamekuwa wakijilaumu, mimi maskini wa Mungu mbinguni itakuwaje? Na roho ya unabii nasema hakuna mtu ataingia mbinguni kama hajawahi kuongoa roho hata moja. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Huenda ulishaongoa roho lakini haujajua, au ni kweli haujawahi kabisa kuongoa roho. Wengine wanasema mimi sio mhubiri, hata kwenda kupeleka tu vijizuni najiuliza, wakiniuliza maswali itakuwaje? Sikiliza, ile 100,000 yako, ile 300,000 uliyoitumia kuwasaidia watumishi wa Mungu wakaenda kuhubiri, sadaka yako uliyoitoa, kwa kweli unataji mbinguni, maana ulihubiri kwa njia hiyo. Ndio maana tunaimba tunasema, kama hauwezi kwenda hata nchi za mbali, waweza kufanya kama Haruni alivyofanya, kuinua mikono ya Musa, alafu anasema kwa sala na kwa sadaka unatoa msaada. Ninawatia moyo kwa sababu kundi hili linalozungumza nalo ni kundi la watu ambao ni watu maalum, wateule waliotengwa na Bwana. Nawatia moyo, kama hauwezi kwenda nchi za mbali kupeleka neno, jiunge na kundi hili la Young Adult, watu wanaozaa matunda. Peleka watu wa Mungu. Wako vijana majasiri wako hapo kanisani kwako, wana uwezo wa kuchukua vitabu na kusambaza. Toa fedha yako, nyota watakazopewa na kuhakikishia kwa jina la Bwana mtazigawana. Kwa hiyo Young Adult wanazaa matunda, hawakai kanisani kizembe, hawajabweteka bweteka, ni wapambanaji, wanafanya kazi. Ninawatia moyo wapendwa, tafadhali mwambie Bwana, natamani kuingia kwenye hili kundi la Young Adult, watu ambao wapo kanisani kikurupushani. Yaani sikiliza nikwambie tena, msipokaa vizuri, yeye hana idara maalum. Unaweza mkashangaa amefagia kanisa, amefanya kazi ya shemasi, amefanya kazi ya mwalimu wa watoto. Mkicheza mpaka ya mzee wa kanisa ataifanya. Utashangaa na kwambia mzee wa kanisa, mbona haukumbuki kwamba ile sabato ya meza ya Bwana imekaribia? Tangaza. Ndipo mzee wa kanisa unashtuka, unasema hivi, kumbe meza ya Bwana imekaribia. Hawa Young Adult ni watu wa kurupushani. Oh my God, muda wangu umeenda, lakini sikiliza nikukumbushe hili. Shida ya Young Adult ni moja, ni moja tu. Msipokaa sawa Young Adult, mnaweza mkapigwa makaripio sana kanisani au mkachukiwa makanisani. Kwa nini? Young Adult wanapenda vitu vilivyo smart, wanapenda vitu ambavyo vimenyoka, vimetengenezeka. Kama wewe ni mchungaji, kanisa lako lina Young Adult wengi, au wewe ni mzee wa kanisa kanisa lako lina Young Adult wengi. Usipokaa sawa, unaweza ukawafuta sana ushirika, maana watakuchallenge, watakukosoa, watakwambia ni kambi gani hili unatuletea mchungaji? Kambi limelala limesinzia. Mzee wa kanisa, ni mipango gani hiyo unaileta? Ieleweki. Wengi huwa wanawachukia sana Young Adult. Na kutia moyo kiongozi unayenisikiliza, Young Adult ana kurupushani nyingi. Tumia kurupushani zake kumpatia kazi, afanye kazi, mpe kazi. Maana Biblia imesema ninyi vijana mna nguvu nyingi. Badala ya kumchukia mpe kazi. Amefanya kazi hizi zimeisha, muongeze zingine. Usipompatia kazi Young Adult, shetani atampa kazi, na kazi yenyewe ni ya kuwashambulia ninyi mlio kanisani. Ndio maana hata tukirejea tu katika umri wa kawaida wa vijana, tusipowapa kazi makanisani, kabisa. Na hapa sasa nazungumzia umri wa kimwili. Wasipopewa kazi makanisani, shetani anawapa kazi, na tunabaki kusema vijana wameshindikana. Kumbe tatizo ni moja, wana nguvu na hatujajua kuzitumia nguvu zao. Namba 4, kwa sababu ya muda nadhani niishie mahali hapo. Namba 4, hawa young adult tumesema kwa sababu wanakuwa wameshapata majukumu, kama ni kuzaa wanazaa, wanapambana na mambo mengi. Moja ya shida inayowakumba, wanatingwa na majukumu mengi sana, wanatingwa na majukumu mengi sana, yaani kazi zinakuwa ni nyingi sana. Wanatamani kumtumikia Mungu lakini majukumu ni mengi sana. Wanatamani kufanya kazi ya Mungu lakini wametingwa sana na majukumu. Kujinasua ni kazi. Hawa ni wale washiriki ambao ni wale waumini ambao kwa kweli wana karama nzuri sana, lakini haimbi. Kwa nini haimbi? Ametekwa na majukumu ya dunia. Ni wale waumini ambao anaweza kaacha kuja kanisani kwa sababu ya kazi zake. Unamuuliza Jumatano ya maombi ilikuwa wapi? Anakwambia nilikuwa kazini kwangu. Sikilizeni Wakristo mnaonisikiliza asubuhi ya leo, kama unaona kazi zinakufunga kabisa, hauwezi kufanya mambo ya Mungu kwa sababu ya kazi, hapa uko kwenye kundi hili. Young adult wana majukumu mengi sana, maana hapo wanakuwa tayari ndio wanasomesha watoto, wako kwenye harakati za ujenzi, wanatafuta maisha, wanapambana na maisha. Kwa usipokaa sawa young adult, shetani anaweza kutumia nguvu zako kutumika upande mmoja tu. Unakuta kama ni mfanyakazi wa serikalini, yuko vizuri serikalini, anafanya kazi vizuri, anawahi kazini kwake, saa 2 alishafika, lakini mpeni idara ya shule Sabato, saa 3 amefika. Serikalini anaripoti saa 2, kanisani saa 3. Hao ni young adult, wana nguvu lakini zimeelekezwa upande mmoja. Kanisani serikalini akiandika proposal ya kuomba fedha, ni proposal iliyojaa, iko systematic, imependezwa, mpaka akiisoma mkuu wake anasema yes, huyu kweli nina mtumishi, mpatieni kuandika taarifa ya kanisani, muone vituko vitakavyokuja. Maandiko haueleweki, malengo hayaeleweki, achievement hazieleweki, mpaka unajiuliza, lakini huyu ni mwajiriwa, yuko kazini, anafanya kazi, bosi wake anamuonaje? No, sio bosi wake anamuonaje. Kule kwa bosi anafanya vizuri, ila kwa Mungu ni bora liende. Young adult wana majukumu mengi sana, na kwa sababu hiyo nimalizie kwa kuambia karama nyingi za watu zinafia katika kundi hili la young adult. Ndio wale unakuta anazuiliwa na mume wake kuimba au anazuiliwa na mke wake kuhubiri. Anamwambia wewe kila siku tu ni mahubiri. Jana ulikuwa wiki hii sijui ya uamsho wapi, leo umeitwa sijui unaenda effort wapi, kesho kutwa unaenda wapi. Unaamua kusikiliza mke, unaua karama. Au unaamua kusikiliza mme, unaua karama ya uimbaji. Karama nyingi za watu zinafia katika kundi la young adult. Ninawaombea watu wa Mungu mambo mawili tu asubuhi ya leo ninayowaombea. Tumieni nguvu zenu katika kumtumikia Bwana. Simameni katika kundi hili. Ile nguvu mnayoitumia kutumika kule kazini kwenu, unashinda kazini hata kula hauli vizuri, lakini kwa mambo ya Mungu hauko tayari kushinda njaa. Rudisha hizo nguvu zitumike huku. Mungu anawaamini sana. Hebu sikiliza alivyowaambia. Amesema, nimewaandikia ninyi young adults, ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu. Hiyo nguvu usiitumie vibaya, mtumishi wa Mungu, itumie kuleta matunda kwa Yesu, itumie kuzaa matunda. Fanya kazi ya Mungu na taji zinakungoja. Asubuhi ya leo Bwana akubariki sana unapopanga kuitumia nguvu yako. Tena mhubiri anaeleza vizuri, kama muda ungetosha, kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kuna saa hiyo nguvu hautaitumia rafiki. Kuna saa inakuja huwezi kutumika, utakuwa umelala maututi kitandani, au utakuwa umelala mauti kabisa, hauna uwezo wa kuhubiri, hauna uwezo wa kuimba. Wewe mwimbaji unayeimba na kutia nguvu, uko kwenye kundi hili la Young Adult, imba kwa nguvu zote, mwimbie Bwana. Mhubiri unayehubiri, hubiri kwa nguvu zote. Wewe shemasi, tumika, acha uzembe, acha kufanya kana kwamba uelewi, tumika kwa nguvu, acha uitwe kiherehere wa kanisa, tumika, tumika, tumika. Saa inakuja nguvu hizo hautazipata tena.
Nguvu zitakuwa zimeisha. Wewe uliyepewa kazi kuwa mwenyekiti kwenye grupu la Semezana na Bwana, tumika, tumikia watu. Saa inakuja hautaweza kutumika. Mchungaji mwenzangu, mwinjilisti unayenisikiliza, tumika, fanya kazi. Saa inakuja tutakuwa tumetulia kwenye majeneza yetu, hatuna uwezo wa kufanya tena kazi. Mungu atusaidie sana kutumia nguvu tulizo nazo, kingali bado tuna nguvu, kingali bado ni vijana, maana saa inakuja hatutaweza tena kuzitumia. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tafadhali, wengi wetu tuko kwenye kundi la Young Adults, lakini changamoto tu ni moja, nguvu zetu tunazitumia vibaya. Tuko tayari kushinda njaa kwa ajili ya kazi zetu, tuko tayari kutokulala kwa ajili ya kazi zetu, lakini nguvu zile zile tungezitumia kwa kazi yako, hakika tungefanya makubwa. Sasa tusaidie, kingali bado ni vijana, tuna nguvu za kuimba, tuna nguvu za kuhubiri, tuna nguvu za kwenda nyumba kwa nyumba, tuna nguvu za kuamka saa 11 na kuingia mtandaoni. Tusaidie kabla zile nguvu hazijaisha, tutumike kwako Mungu wetu. Utubariki sasa, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9. Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema, na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Nami hiyo ndiyo dua yangu asubuhi ya leo kwenu, kwamba pendo lenu wapendwa na lizidi kuwa jingi sana, pendo lenu lizidi kuwa jingi sana. Mahali fulani Yesu alisema, mataifa watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu kama mkikaa kwa upendo na kwa umoja. Nami nawaombea ndugu zangu, upendo wa Mwenyezi Mungu na udumu kutawala katika nyumba zetu, udumu kutawala katika makanisa yetu, udumu kutawala kazini kwetu. Hiyo ndiyo dua yangu asubuhi ya leo. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana, umetuleta ibadani leo kwa mahudhurio haya. Tumekuja ili tukutane nawe, licha tu ya kusikia neno lako, lakini kila aliyekuja hapa ana jambo amelileta kwako. Tafadhali Baba, kuamka kwake alfajiri hii isiwe bure. Ruhusu akakutane na nguvu yako. Kama ni kubariki, ikambariki. Kama ni kuponya, ikamponye. Kama ni kutia moyo, ikamtie moyo. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamefika hatua ya mwisho na wamekata tamaa, wamekatishwa tamaa na changamoto wanazopitia, wamepitishwa tamaa na kuugua wanakougua, wamekatishwa tamaa na kuuguza, wameuguza muda mrefu. Simama kuwaonyesha kwamba bado kuna nuru mbele yao, watie moyo Mungu wangu. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya siku ya leo. Hatujui asubuhi ya leo mpaka jua linazama maisha yetu yatakuwaje. Tunachokijua tu ni kwamba yako salama mikononi mwako. Tulinde Baba yetu, tutapitia katika mambo mbalimbali. Njia tutakazopita ni hatarishi kwetu, vyakula tutakavyokula ni hatarishi kwetu, kazi tutakazozifanya zingine ni hatarishi kwetu. Malaika zako wanaotulinda na mkono wako usiopungua na usimame juu yetu. Mwisho, tafadhali usiruhusu mmoja kati yetu akarudi nyumbani kwake mikono mitupu. Anapokwenda kwenye pambano la maisha, ruhusu arudi akiwa amekumbatia mafanikio yaliyotoka kwako. Asante kwa sababu umesikia haya, nawe utatutendea. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.